Leo nataka tujifunze kula. Natamani tule ndizi. Hello? Mbichi. Hakuna ndizi nyama hapa. Hakuna ndizi maharage. Hakuna moto. Hakuna moto. Hauna mafuta taa, hauna mkaa, hauna gesi, hauna umeme. Katika ulimwengu usiokuwa na moto. Nataka tujifunze leo kula ndizi. Niko na nini? Niko na karanga mbichi na ndizi mbichi, mboga za majani mbichi na avocado, parachichi mbichi. Nimeinogesha tu kidogo na embe. Sasa ngoja nikwambie, nataka uitengeneze kama mlo, ule ushibe. Sasa ninamtamani nimuone Tomaso ambaye lazima aonje ndipo aamini. Mmoja tu, wala sihitaji wawili. Lakini angalia, naanza. Niko na mafuta ya nazi. Haya mafuta ni cold pressed. Yana kimashine ambacho yamekamuliwa tu mara moja nchwap. Karibu sana. Yamekamuliwa mara moja. Unaona fursa. Amen. Mwaga amen. Fursa. Watu hawacheze, acha kucheza na fursa. Ninatamani mwisho wa masomo haya turudi tukalime, especially ule mche ule mche ambao tumeutumia kwa ajili ya kupaka, kutengeneza haya mafuta ya ngozi ya kuondoa makunyanzi na mvi. Natamani mtu fulani mwenye maekari mengi, watu wengi wakayalime. Natamani ile mbegu iliyotumika pale nitaionyesha kesho vizuri, wakailime. Natamani mfanyabiashara akaifanyie kazi. Natamani mwenye lori lake akabebe bidhaa. Natamani warejareja naye afanye. Natamani mfanyabiashara fulani akatuletee mashine za kukamua ile mbegu. Ninatamani tena kakiwanda hapa, kakiwanda hapa, maana kila kaya inatumia bidhaa ya Kitanzania. Na inapotumia tunajua haina kemikali. Na tena ngoja nikwambie, utaajiri watu wengi kweli. Maana TBS na TFDA watakuwa na kukimbilia, wanaangalia, tukusaidie kuboresha bidhaa yako, tukusaidie kukuonyesha namna kutengeneza vema, tukusaidie, tukusaidie. Utasaidiwa na utasaidiwa na utasaidiwa, ili uweze kutengeneza mafuta kama haya pasi na moto, maana haya yanatakiwa yanywewe. Na mimi leo nitaanza kuyatengeneza haya. Naweka kwenye blender mafuta kidogo tu, kwa sababu mafuta sisi hatupiki, lakini tunakunywa kama zamani tulivyokuwa tunapewa mafuta ya samaki. Naanza na namna hii, nitachukua dakika chache. Niko na ndizi mbichi kabisa, nataka uione. Ninaiweka namna hiyo, alafu tena ndizi hiyo ni mbichi. Hapo nimepata wanga usio na madhara. Mtakula mboga za kondeni, na mimi niko na karanga na ni mbichi, sijatoa ngozi. Na tena niko na mboga za majani, mtakula mboga za kondeni. Kwa hiyo hapa niko na mboga, na tena nitakwambia nitakachofanya. Na hakikisha chakula kiko na kila kitu ambacho mwili unataka. Niko na avocado na naiweka yote kwa sababu niko na testa. Natumia embe kama sukari. Kwangu hakuna mafuta, kwangu hakuna sukari. Na nikimaliza nitachukua maji salama ili niweze kutengeneza hiki chakula. Na hiki chakula nitakapotengeneza dakika chache, nikikwambia karibu, unajua kabisa kwamba nakukaribisha kwa moyo wote, kwa sababu ni chakula ambacho ikiwa una mafuta mengi kwenye damu, mafuta yatakuwa yanapungua. Tutazungumza kwamba ikiwa kwako hakuna umeme ufanyeje. Nitakwambia cha kufanya, lakini kila siku tutakuwa tunakuonyesha kitu kipya cha jinsi ambavyo unaweza ukaishi bila kupika, au basi Ukapunguza kupika kwa asilimia nyingi ili ukala mboga za kondeni kwa asilimia 60, basi na za kupikwa uishie kwa asilimia 40. Unaweza. Na unapofanya hivi, unafanya hivi kwa kukinga mwili dhidi ya magonjwa na uchakavu wa mwili, kwa sababu hii imesheheni, imejaza virutubishi. Na unapofanya hivi, unapandisha kinga, unaongeza damu, unasafisha damu, unapata nguvu, unakuwa na wingi wa siku za ujana, sio wingi wa siku za mahangaiko na maumivu. Na hii kwa sababu imekuwa tayari. Cha kwanza nikuulize wewe unayeniangalia hapa, nikiwa nimekupatia kichwa namna hii kwa hivyo nilivyovitaja, na wewe uliyekula chakula kilichokobolewa, nani amepata zaidi? Naomba wala usiogope kujibu. Wewe uliyekula chakula kilichokobolewa na huyu mgeni wangu hapa, karibu sana, nani amepata zaidi? Endelea. Huyu atakuwa amepata zaidi kuliko aliyekula chakula kilichokobolewa. Huyu atakuwa amepata zaidi kuliko yeye aliyepika. Huyu atakuwa amepata zaidi, na uzaidi wake ni kutii. Na ndiyo maana nakwambia kinalika. Ingekuwa hakiliki angeonja mara moja akatupa chini akaondoka akaenda, lakini kinalika. Na ndiyo maana ninawakaribisheni wote katika ulimwengu huu. Unaweza ukarudi kidogo ukaenda, na kuna vingine vitakuwa vimebaki, lakini siku zote unakumbuka tunatumia bidhaa zetu za Kitanzania, na haya ni mafuta ya nazi ambayo tunatakiwa kama tulivyokuwa tunatumia mafuta ya samaki, tutumie kijiko kimoja. Kijiko kimoja kinaongeza mafuta kwenye jenereta kwenye ubongo, kinasafisha njia za mzunguko wa damu, lakini kinakusaidia kupunguza inflammation, mioto katikati ya seli, inatoa zile seli zururaji. Kwa kadri unavyokula vyakula hii, kwa hicho alichokula, hakuna madudu yaliyoko tumboni yanayokula hicho chakula. Leo utayanyima chakula, kesho utayanyima chakula, kesho kutwa, kwa kadri unavyokula hii utayanyima chakula, yatakufa kwa njaa, yatapungua. Saratani na seli za saratani haziwezi kula hicho chakula. Kwa madhaifu mwilini, ukiwa una tatizo la sukari ukaenda kwa mwendo huo, unashangaa kiwanda cha kongosho kinaanza tena kuzalisha insulini. Upewe nini mtu wa Mungu? Utakula mboga za kondeni. Ni zawadi ile, ni upendo, ni neema, na Mungu ametupatia kwa sababu anajua yanakuja yale yenye kuhafifisha mwili wako. Si mpango wa Mungu kwamba tugonjeke, si mpango wa Mungu kwamba tudhurike, wala tuzeeke, wala tuchoke. Mpango wa Mungu ni tuwe na afya njema. Mungu na atubariki sana.